Karibu katika kipindi kizuri cha Masotojo, na hivi leo naenda kupikia pishi zuri la pilau masala. Ili uweze kupika pilau masala, twende tukatazama vitu vinavyohusika katika pishi hili. Karibu sana. Ili uweze kupika pilau masala unahitaji vitu vifuatavyo. Cha kwanza ni kitunguu maji, hivi hapa. Cha pili ni vitunguu swaumu kama unavyoviona. Cha tatu na chumvi. Cha nne nyama tuliyokwisha kuichemsha. Cha tano kuna unga wa mchanganyiko wa viungo mbalimbali ikiwemo binzari. Cha tatu hii hapa binzari ya manjano. Kingine ni saladi ambayo ni karoti pamoja na hoho, lakini pia tuna nyanya zilizokatwa vizuri kabisa, na mwisho ni mafuta yetu ya kupikia. Hapa tunaweza tukaanza moja kwa moja pishi letu. Karibu sana. Hapa tunakwenda kuanza pishi letu moja kwa moja. Tunaweka mafuta yetu, tutaacha apate moto kidogo, kisha tutaweka vitunguu maji. Tutakoroga vitunguu maji vizuri ili vipate kuiva. Kuna rangi nzuri tunayoitaka ya brown, ili kuwa na mwonekano mzuri kwa pishi letu la leo ambalo ni pilau. Napikia kwa kutumia gesi nikisapoti pia kampeni ya Mama Samia nishati safi. Jamani wanawake wenzangu, tutoke kwenye matumizi ya nishati ya kale, na sasa hivi gesi ni bei rahisi kabisa. Kifuatacho kitunguu swaumu. Pia ukitumia nishati safi ambayo ni gesi inasaidia kuokoa muda. Hapa sitachukua muda mrefu, baada ya dakika chache nitakuwa nimemaliza kupika. Kwa hiyo wanawake wenzangu, mama ntilie, wamama majumbani, tuondoke kwenye mapishi ya kuni na mkaa, maana hayo yanasababisha uharibifu wa mazingira, na hivyo tunaona nchi yetu itabadilika. Tuachane na nishati chafu, mkaa na kuni. Gesi ni bei rahisi kabisa sasa hivi, na mama yupo nyuma yetu kama wanawake kutusapoti kupata, kila mwanamke kupata jiko la gesi. Baada ya hapa tutaweka nyanya. Mchanganyiko huu ukiwa unaendelea kuiva, tunaweka pia viungo vyetu vingine ambayo mdalasini, binzari nyembamba, mchanganyiko wake ndo huu. Weka vijiko 1.5. Na baada ya hapo tutachukua binzari yetu ya manjano Hii tutaitia yote, kisha tutakoroga vizuri kabisa na kuviacha vikiwa vinaendelea kuiva. Pilau ni chakula pendwa kwa watu wote, kwa watoto rika zote. Ni chakula kizuri ambacho mara nyingi watu wanakitambua kwenye matukio, shughuli na sherehe au sikukuu. Baada ya mchanganyiko huo kuiva kwa muda, sasa tunatia nyama zetu ambazo tayari tulishazichemsha zikaiva vizuri. Tutaenda kutia chumvi kijiko kimoja cha chakula. Baada ya hapo, mchanganyiko wetu wa nyama na viungo vyote unakuwa umeiva tayari. Sasa tunaenda kuweka mchele, tunaelekea hatua za mwisho mwishoni. Huu ni mchele mzuri safi kabisa. Baada ya hapo, tutaenda kukoroga vizuri kabisa ili kupata mchanganyiko wa viungo, nyama pamoja na mchele. Baada ya kukoroga kwa muda na mchanganyiko wetu wa nyama, viungo pamoja na mchele una muonekano wa rangi ya kahawia, tutaenda kuweka mchuzi tuliochemshia nyama, mchuzi ambao ni wa moto kabisa kwa ajili ya kwenda kuivisha sasa pilau letu. Huu mchuzi ni wa nyama ambao ni wa moto kabisa. Tutakoroga vizuri.
Kuangalia kiasi chetu cha chumvi tulichoweka kama kimetosha au la. Kama hakikutosha basi tutaongeza, kisha tutasubiri pishi letu kuiva. Chumvi inatosha. Sasa tutakwenda kufunika ili kusubiri baada ya dakika kama 10 hivi tutakuwa tayari. Tutaenda kuangalia. Ndugu mtazamaji wa kipindi kizuri cha Masotojo, tumeshafunikia pishi letu la siku ya leo ambayo tulikuwa tunapika pilau, na tunasubiri baada ya dakika 10 tutaenda kuangalia. Hivyo usikae mbali, muda sio mrefu tunaenda kupakua. Karibu sana mtazamaji wa kipindi kizuri cha Masotojo. Basi baada ya kusubiri kwa dakika 10 tunakwenda kufunua ili kuangalia pishi letu la pilau. Wow, lipo tayari kabisa. Tutageuza pilau letu, lipo tayari kwa kuliwa. Rangi yake ni nzuri kabisa, yenye muonekano mzuri kulingana na viungo vyetu tumepangilia, pia kwa vipimo hakuna kilichozidi, vyote vipo sawa. Pishi letu liko tayari kwa kuliwa. Karibuni sana. Pilau mara nyingi huwa linakwenda na sosi, pia huwa saladi, kachumbari haikosekani. Mimi leo nimekuandalia saladi nzuri kabisa ambayo ni kachumbari yetu ambayo tutaenda kula pamoja na pilau letu. Kuna nyanya, tango, karoti, mchanganyiko wa saladi. Karibu sana, pishi letu lipo tayari ambayo leo nilikuwa nakuandalia pilau. Kwa jina langu ni Mama Kelvin wa kipindi kizuri cha Masotojo. Karibu sana ndugu mtazamaji.
Chakula ni kitamu sana.
Asubuhi kunapopambazuka, pua zetu una harufu nzuri za manukato kutoka kwa mabingwa wa mapishi, mabingwa wa kulitumia jiko inavyostahili, mabingwa wa masotojo. Tutakufuata popote ulipo, sokoni tukipata umbea na vitimbwi,
Usione kama tunakimbilia hapa tukakuona wewe mbora sana, huna ubora wote. Kwambie hivyo, naenda kutafuta genge lingine huko mitaa ingine.
huku tukipeana michapo,
Ukiona tu watu wanapita na jembe na kamba, mimi nawafuata nyuma. Kwa sababu barabara mbali, chakula mbali. Kwa hiyo nilikuwa nawarahisishia, jamani, vipi mtataka mpishi? Ndiyo, mpaka jina nikaitwa Mama Urio. Kwa Urio.
Mama nani? Ah, Wamshamchaga.
Kwani
tutaonja na kuthibitisha uwezo wako kama unafaa kuwa mpishi wa masotojo.